Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Maana kikawaida ukiwa mnyonge usitegemee kuwa na rafiki tajiri. Nabii Muhammad sallam alikuwa ni masikini fukara, ila sio kama ni masikini kachoka. Tofauti hiyo eh? Kuna masikini kachoka na masikini fukara, ile ya cheo tu. Kwa sababu mara moja Nabii sallam alikaa na njaa siku tatu. Siku tatu. Kina Umar, kina Abubakari, bwa mkubwa, utakufa na njaa, ingia Baitul Mali, vuta mzigo. Wewe sadaka za watu unazikunja. Sadaka za watu unazikunja. Uenda kuzinunulia mapembe unaeka ndani. Hili kosa umepewa na nani hizi sadaka za Waislamu zile? Hatusemi tu, kuna sehemu nilienda tende chini mpaka juu za sadaka zishaoza. Zishaoza. Shekhe, tende vipi? Mbona zijatolewa hizi? Sema wamekosekana kupewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamekosekana kupewa? Jamani nye. Huu ni ubaya. Huyu alichukua akale, pia zimemshinda, basi zimeharibika. Godown zima tende unachukua peke yako za Waislamu, una nia gani wewe? Kwa Nabii sallam anaambiwa na masahaba zake, ya Rasulullah, siku ya tatu leo hujapata kitu, we nabii wa Allah, mali ipo Baitul Mali, kuna mzigo wa kutosha, hazina. Wanafuatwa mpaka wale watu wa hazina, wanaambia ya jamani, hemu mfanyi mpango mkapeleka kimya kimya katika nyumba ya Rasuli, maana yeye mwenyewe hataki, lakini jamani mjiongezeni, yule kiongozi wetu wa umma asije kufa njaa, ajui kanabii hawafi kwa njaa, taka miaka mingapi hawafi. Wakafanya kupeleka kwa kujificha ficha. Kufika anauliza Mama Aisha, haya huu mzigo unatoka wapi? Wanamwambia ile shehe, bwana we, hali ya meo nzito, lakini tumefanya kudokolea kidogo. Yesu mwambia, anaambia angalia wake kama hawa, mke wa leo aletwe kitu alafu aje akwambie bwana niletwa kitu fulani, lakini sikukichukua mpaka nitake ruhusa yako. Hawa wagumu, wewe utakuta mzigo shaingia tu ndani, na kama si mtu wa kuuliza hujui maskini, kumbe analeta rafiki yako wa karibu. Ni hatari. Anasema rejesheni, sisi hatuna dhiki bwana. Hii ni nyumba ya Rasuli. Mpaka anashuka Jibril anamwambia, ya Rabbi, mja wako dhaifu Muhammad umemuona? Amekuwa na nini? Si yuko sawa tu. Anasema hapana ya Rabbi, ana njaa siku tatu pale alipo kakaa na kina Abubakari wanaongea pale, lakini yuko taabani. Kama angekuwa mja kuanguka angekuwa shaanguka. Kwa hiyo tufanyeje? Ya Rabbi, mimi naomba nikamfanyie msaada. Unaweza kumfanyia msaada? Sema naam. Anenda. Kapewa ruhusa aende, si anaweza kumsaidia. Akatoka Jibraili anafika kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimekuja na option, Allah anakuuliza ule mlima Uhud unaofanya ibada kule umeona? Unajua? Anasema naujua uzuri. Anasema tata tukugeuze dhahabu ule, vipi? Uko tayari? Au uko tayari kuendelea kukuishi hivi hivi hali ngumu na umaskini umeridhika nao? Jamani, katika mtihani aliowahi kufanyiwa, hata mtihani ungefanyiwa wewe shehe ungefeli. Nabii anaulizwa, uko tayari kuendelea kuwa masikini au tukugeuzie dhahabu za mlima Uhudi? Kina Umar na Abubakari pale ndo wenzangu na sisi wanajipiga piga miguu, fursa hiji kwangu nikaambiwa mie? Hapana. Anasema ya Jibril, wewe Jibril, wewe amekutuma nani uje? Anasema amenituma Allah. Anasema huyo alokutuma ananijua mimi nilivyo kuliko wewe, utaonione wewe huruma. Yeye ana huruma Allah. Kamjibu, mimi niko tayari kuendelea kuwa na hali ngumu namna hii. Uko tayari kuwa na hali ngumu hivi? Asema naam.
Tuzungumze mengine. Niko tayari kubaki masikini na fukara, lakini niwe namshukuru Allah kwa neema yake atakayonipa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.